Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai.
Roba, mtoto wangu, mi nataka kuomba msamaha
Msamaha ya nini? Msamaha ya nini unaomba Roba?
kwa yale nimefanyia.
Msamaha ya nini? Achana na mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wetu,
Wachana na mtoto wangu. Wachana na mtoto wangu. Msamaha ya nini? Baada ya kumtusi ukatutumia wachawi. Ulimwambia nini? Ile siku ingine ukatutumia wachawi wakakuja wakaturoga wakafanya vitu hazifai.
na huyu ni nani? Na huyu ni nani? Naomba msamaha
Msamaha gani? Hakuna msamaha unaomba hapa.
sababu huyu ni mtoto wangu,
Hakuna, hapana. Wachana na mtoto wangu.
na huyu na hawa watu wote umeleta ni nani?
Wachana na mtoto wangu. Mtoto wangu hapana. Huyu ni daktari.
Ni wa nini?
Huyu ndiye ametusaidia wheelchair ikarudi. Mulichukua wheelchair na kina na Josiah, eh? Na wachawi.
Wewe ndiye umekuja kuharibu mtoto wangu na familia yangu.
Waharibu ama wewe ulikuwa unachukua hii wheelchair, ulikuwa unapeleka wapi? Wheelchair hii ulikuwa unapeleka wapi? Ulikuwa unataka Roba, Roba ulikuwa unataka tembee namna gani?
Hiyo pia ilikuwa involved kwa hiyo wheelchair pia.
Wheelchair ilichukuliwa na ndugu yake, lakini
Ulituambia hivyo, ulijua kwa hivyo ulikuwa unajua.
Ulihusika kama ulijua, mbona huku kuja useme?
Ulihusika?
mimi nilikuwa nimekasirika, lakini sikuenda kwa wachawi.
Sasa bado kasirika tu.
Huyu ni mtoto wangu, na wewe siwezi nikakuruhusu ukuje uharibu boma yangu.
Bado kasirika tu. Hata kama ni mtoto, mimi naharibu boma yako na mimi ndio nimefanya wheelchair ikarudi.
Baba Roba ulitufukuza, hujui tunalala wapi? Unajua tunalala wapi? Unajua tunalala wapi?
Baba Roba, Baba Roba, I want to talk to you kwa kitu kimoja.
Mtarudi kwangu.
Last time tukiwa na wewe ulisema kwamba Roba sio mtoto wako. So ulisema hivyo? Jambo hilo lilifanya Roba akaweza kufanya nini? Kufaint. Sasa kuna lipi unaweza mwambia? Ndio huyo hapa, mwambie.
Naomba msamaha, na mimi nakukubali kama mtoto wangu.
Hakuna msamaha.
Hiyo nayo siwezi kubali kitu kama hiyo. Manake kusikia ulikuwa part ya kuhusika niweze kuteseka, hata ukiomba msamaha sioni ikimake any sense kwangu. Kwa sababu nimeshtuka sana kuona pia wewe ulikuwa part ya, na vile ulikuwa umekuja na makali mingi, mbona sikuwa nakueleza, ulikuwa part ya mimi nikiumia, na sijui mbona unaomba msamaha. Enda uombane na huyo Josiah huyo.
Najua Josiah alikukosea, na najua Josiah ndiye alinipa habari ya uongo, lakini mimi naomba msamaha na mali yangu ni mali yako,
Hakuna. Hakuna. Hakuna msamaha yoyote.
na usikubali kugombanishwa na mama.
Hakuna, hakuna msamaha unaomba Roba.
Mama atakukosesha.
Ulimtuma mganga?
Hakuna.
Ulimtuma mganga?
Mimi sikutuma mganga.
Alimtuma yeye na Josiah na huyo mwanamke.
Lakini wacha labda anazungumza kitu moja kwa mbali. Unajua, hata ukiangalia maandiko kwa Biblia anasema kwamba aombaye msamaha ndiye asamehayo. Sasa kama baba amekuja ameomba msamaha kwa mtoto.
Masai, Masai, Masai. Daktari, acha nikuulize kitu kimoja.
Ndio
Mzee, kwanza umejuaje tuko hapa?
najua.
Ah, sio tunajua, umejuaje tuko hapa?
Mimi nilikuwa tu natoka kwa shamba nikawaona hapa, nikaona mko hapa na nikashindwa, mbona mmekuja
Masai, mbona unamtetea?
Hapana, sisi tunamtetea, unajua
na watu wengi kwa boma yangu?
Unamtetea. Wewe ndio umemwambia penye tuko.
wakati mwingine pia tunafuata maandiko kidogo.
Masai, wewe ndio umemwambia penye tuko.
Hapana, sasa hata mimi simjui nilimjulia wapi?
Ni wewe, ni wewe, ni wewe umemwambia.
Nilimjulia wapi?
Na mbona amekuja unamtetea?
Kwa vile ameomba msamaha kwa dhati.
Unamtetea wewe hujui vitu ametufanyia. Ameomba msamaha, msamaha gani ameomba? Wewe unajua vitu ametufanyia?
Si alikuwa ametufukuza.
Si alitufukuza?
Unajua sasa mimi sikuwa najua kuanzia awali.
Alitufukuza. Huyu Roba kidogo akufe.
Masai, mbona unamtetea jamani?
Sasa tunamtetea kwa ubaya, lakini hata mimi nikikosa mtu naenda namuomba msamaha ama mtu akuja naomba msamaha.
Eh?
Si tunasameheana jamani. Si wote tutaenda mbinguni. Ama je?
Kuna kitu yenye haiko poa kwako Masai.
Ametutumia waganga saa hii tu, ametutumia kitu saa hizi.
There is something which is not right.
Basi.
Masai, kwani umerushiwa dawa?
Kuna kitu.
Sasa si ati kurushiwa dawa.
Umerushiwa dawa ama vipi?
Unajua mimi nimeona vile mzee amejibonga, amesema tafadhali mtoto wangu mama, tafadhali.
Daktari, kuja niongee naye kidogo.
Sasa mimi sijakuwa na
Kitu naweza sema ni kwamba huyu Masai hayuko sawa, sio kawaida yake. Sio kawaida yake.
Alitufukuza, uliza Roba.
kwa sasa mimi sasa
Haukukuwa,
Kama
Nataka uende
alitufukuza
ameruhusiwa
nataka uende nimchunguzie ujue kama ako sawa.
na akasema Roba si mtoto wake.
Mwanzo sio kawaida yake. Unaona anatetea huyu mzee na mzee si mzee.
Huyo alitutumia kusema alisema Roba si mtoto wake.
Huyu mzee venye unamuona amekuja hapo kwa uzuri ama ametumwa huyu mzee?
Ako hiyo huu msamaha naomba ni ukweli ama anadanganya?
Mm.
Anadanganya, ni ukweli ama ni kudanganya?
Hiyo ni kudanganya.
Anadanganya.
Hiyo ni kudanganya.
So Masai hayuko sawa. Masai hayuko sawa. Masai, mbona unamtetea mzee hivyo sana?
Sasa unajua mimi sikuwa nimejua kulifanyika nini awali.
Eh? Eh?
Sikuwa nimejua nini.
Masai, wacha kuruka story. So are you involved?
Si kujua kwamba mambo yenye yalifanyika awali. Sasa mimi kwamba sasa wacha niachie familia wasolve.
So kile tunafanya kwanza ni Masai kwanza tutatoka kwa kikao chetu kidogo. Tafadhali kuja kaa hapa kando. Masai kaa hapa.
Na mbona niulize, mbona we useme ati mimi si mtoto wako, saa hizi ndio umekuja kuanza kuniambia ati mali yako ni yangu. Na hiyo wakati wote nikiumia, kusikia mpaka miguu yangu ulikuwa part ya kufanya iende. Hakuna kitu kama hiyo naweza sikia hata kwa saa hii.
Nilisema hivyo sababu yale yalifanyika ukiwa ng'ambo na ukarudi ukakuja ukakaa Nairobi. Sisi hatukujua maneno. Josia ndiye alikuja akatuambia Roba alirudi na amekuja kutoka ng'ambo na amekatalia Nairobi na hana pesa, pesa alitumia kwa msichana. Mimi kama mzazi ndio sababu nikakasirika na nikasema mambo ambayo sikupaswa kusema.
Mzee wewe hauko sawa hata kidogo. And what you can say, uko hapa kutupima akili na hatutakuruhusu. Roba ambayo umempitishia ni ya kutosha. Mamake ambayo umempitishia ukamfukuza ni ya kutosha.
Mingi sana.
Tujui sababu ambayo umekuja hapa hivi kusema tumemsamea. Na Masai, si nimekuambia tafadhali ukaa huko kidogo.
Hapana, mimi nataka kwanza kuzungumza hapo. Mambo ya kusema inaenda nikaa mbali aje. Mimi nataka tuzungumze hapo tujue tunaelewana aje.
Niacheni niende na mtoto wangu.
Amweza sema mwanza kunitenga ati mnanitenga na aje? Eh?
Kuja Masai.
Mimi hakuna mambo ya kusema ati wewe namna gani. Nataka sasa mnieleze. Okay, muwe msamaha mambo ya msamaha. Na mtu anapoomba msamaha anafaa kusamehewa ama aje?
Kwani Masai ni lazima tumsamee hapa by force? Are you okay Masai, uko sawa?
Hapana, si ati unaona ni kutuambiana
Si lazima tumsamehe.
Mama, Masai ako sawa kweli?
ukweli. Hata wewe wakati
Masai kuna kitu anajua yenye sisi hatujui.
Hmm?
Haezi kuja ati mbaba ameanza sahi, alikuwa rafiki ya anasaidia Roba.
mtu amesema ameomba msamaha, ni huyu ni mtoto wake, ni mtoto wake.
All of a sudden amechange.
Ni mtoto wake, ni mtoto na amesema.
Amegeuka sasa yeye ako na mzee.
Masai, huyu mzee alikataa Roba akasema unaona?
Alisema mimi si wake.
Lakini unamtetea
Yeah. Ni kweli mtu saa zingine mdomo anateleza. Saa zingine mdomo anatelezanga ama ni aje
hakuna kuteleza mzee.
Inateleza wapi?
Mimi naweza ongea hapo.
daktari?
Inateleza wapi?
Yes, ongea tafadhali.
Wacha niongee. Masai ni kama amegeuka kabisa. Sio Masai ile mimi najuanga ama watu wote wanajua. Ni kama ameruhusiwa vitu.
Masai umerushiwa vitu.
Ameruhusiwa vitu.
Wanajua Masai kweli.
Eh?
Wewe
Unajua sasa nisema nibadilike hapa kisempa sempa. Mzee utakimbia hapa.
Sasa umeanza kuingilia daktari.
Ah, hapana.
Unajua unamuita daktari, unamuita mzee.
Sasa unajua yanza mzee ameanza kuungana ama kuungana pande nyingine.
Ah, mzee, tafadhali, hatutaki nini yako hapo, hatutaki huduma yako, tafadhali ondoka. Hakuna sio huyu, ondoka tafadhali.
Hakuna. Huyu ndiye
Tafadhali.
Hakuna, huyu ndiye ametusaidia.
anakuja kuharibu.
Yeye ndiye ametusaidia.
Huyu ndiye amekuja kuharibu
Ondoka.
Achana na daktari.
boma yangu.
Msamehe mzee, mzee anafaa asamewe.
Wewe achana na daktari. Wachana na daktari.
Mzee.
Apewe msamaha.
Basi mtaenda,
Wachana na
Ondoka.
mtaenda,
daktari.
Enda, enda tafadhali, tafadhali enda.
mtaenda,
Enda, wachana na daktari.
Toka.
Wenda
mtaenda,
Enda.
Daktari ndiye ametusaidia.
Enda.
kwa nataka kuharibu huyu mtoto na mama.
Mimi na mtoto wangu. Daktari ndiye ametusaidia.
mtaenda.
Ondoka tafadhali, ondoka tafadhali.
Si ulifukuza?
Achana na sisi.
Hamwezi kuharibu boma yangu.
Si ulifukuza?
Na
Alitufukuza.
Wewe ulifukuza?
wewe kwanza ndio umekuja kuwasaidia kuharibu
Si ulifukuza?
Usijala,
Kwa nini
Alitufukuza.
fanya hivi.
ulifukuza?
Kama sasa hataki kuzungumza na Roba. Jipange, si ni mtoto wako.
Wewe unafukuza tu na bado
Jipange, atakuja kuzungumza naye baadaye.
Atampata wapi?
hujachunguliwa uone ni kitu gani inaendelea.
Hatampata.
Ondoka tafadhali.
Unadanganywa.
Masai pia wewe, there's something wrong with you. Wewe siwe Masai namjua. Tafadhali ondoka pia wewe.
Na kuondoka si shida.
Ondoka, ondokeni tafadhali.
Kuondoka si tatizo.
Ondokeni tafadhali.
Mnataka 20, wacha sasa 20.
Twende Masai.
Endeni.
Masai unaenda wapi?
Wasaliti.
Masai unaenda wapi?
Msaliti.
La,
Masai
Msaliti.
hapana,
Ameruhusiwa vitu sasa narudia kwa mtu.
Msaliti.
Masai unaenda wapi?
soma tu hata
Masai, haya mzee ondoka, mzee ondoka, mzee ondoka, mzee ondoka.
Mzee Masai amekuwa msaliti.
Ondoka. Ondoka, ondoka tafadhali. Enda, enda, enda huko. Enda, enda tafadhali.
Mkisema 20 si tunaenda.
Enda tafadhali.
Ameanza kutusaliti sahi tu.
Enda tafadhali. Masai, kuna kitu mzuri kama kwako wewe? Masai, you are not alright. Hauko sawa.
Wewe kwani wewe Mungu unajua kama niko sambamba ama siko sambamba? Unajua la pili wewe naye ni kama umeanza kwenda upande mwingine.
Guys.
Unajua sasa nikikasirika hata naweza toa, naweza ngoa vitu.
Usari, hapana.
Ama sasa hivi.
Masai, Masai, Masai tafadhali. Masai,
Ama ninyambe nyambe kwa hii swali.
Wewe
Masai, Masai tafadhali.
Ama ninyambe
Masai, Masai uko sawa? Are you okay?
kwa hii swali.
Ni Kama kwa wazimu. Masai. Masai. Au Mungu wangu wake Masai. Oh, Mungu wangu. Mungu wangu. Masai ni kama amerushiwa dawa. Wa? Ameenda kabisa. Mungu wangu. Masai ni kama amerogwa guys. We need to help Masai. Masai is our brother. Oh yeah. Daktari, we need to help Masai. Yes. We need to help Masai. Ni kama there's something wrong na yeye.
Yes.
Eh.